Kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuiboresha miundombinu tuliyokuwa nayo na ambayo tumefanikiwa kuimarisha kwa sasa. Na mtaona kuwa tulikuwa na transformer hapa Kinyerezi ambayo inatupa umeme kwa kweli wa matatizo, ilikuwa ni MVA 50. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka transformer kubwa mbili za 175, moja tayari inafanya kazi na nyingine inakamilishwa. Lakini Gongo la Mboto tunabadilisha transformer, Mbagala imekwisha kubadilisha transformer. Kituo chetu cha Dege kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme upande wa Kigamboni tunakiimarisha na chenyewe, na naamini kwamba ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa ili tujibu mahitaji ya watu. Sasa tunao umeme mwingi kutoka Julius Nyerere, tunao umeme tunaotaka kuzalisha kwa kutumia gesi. TANESCO wamechukua hatua mpya ya kutaka tuongeze uzalishaji hapa. Mwanzo tulikuwa na mpango wa kuzalisha megawati 600 peke yake kwenye Kinyerezi ni 3. Sasa tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo navyo na vingine tunavyozalisha vya jua na miradi mingine ya maji tutakayokuwa tunaendelea nayo, tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Kama mnavyofahamu, eneo la Mkuranga ni eneo la viwanda vingi sana, linahitaji umeme mwingi wa kutosha. Lakini mjue tu kwamba kuna mikoa ambayo tulikuwa bado tunatumia mafuta. Katavi mojawapo, MD juzi alikwenda kule, tumeshazima majenereta kule, mahitaji ya umeme na kwenyewe yameongezeka sana. Bado Kigoma tulizima majenereta, mahitaji yameongezeka sana. Kwa hiyo ni lazima uzalishaji uongezeke na miundombinu tuimarishe ili tuweze kupata umeme wa uhakika kwa kweli wa kuwapatia wananchi nishati ya uhakika.
Unapokwenda kwenye combined cycle, una take advantage ya ile heat energy ambayo inakuwa emitted, unaiconvert tena into another energy ya umeme. Kwa hiyo kinachofanyika, una tap ile joto linalotoka kwenye exhaust na kulipeleka kwenda kuboil maji, alafu yale maji yakishachemshwa yanazungusha steam turbine. Ile steam turbine na yenyewe inazalisha umeme. Kwa hiyo unakuwa umepata umeme uliozalishwa moja kwa moja kutoka kwenye gesi na pia unapata umeme uliozalishwa kutoka kwenye steam turbine. Sasa ile combination ndio inayotupa combined cycle. Maanake una cycle ya gesi na una cycle ya steam. Sasa unapotumia steam turbine kupata combined cycle, efficiency ya huu mtambo huwa inaongezeka mpaka 60% plus. Kwa hiyo unatoka kule kwenye asilimia ngapi, sijui 30 na kitu, unaenda mpaka asilimia 60 au zaidi kidogo.
Mwalimu aliona sekta ya habari kuwa ni chombo muhimu sana, na ndio msimamo huo huo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vyombo vya habari ni vyombo muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu, na ndio maana tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tuwe na kikao hiki cha leo ili tuone kwamba vyombo vya habari hivi vina mchango gani tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 25. Na ni dhahiri kuwa sekta ya habari inabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanyika kwa amani, usawa na kwa uelewa wa kutosha kwa wananchi. Kwa mazingira ya leo ya maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii, tunakabiliwa pia na changamoto mpya ikiwemo upotoshaji wa taarifa, lugha za chuki na udhalilishaji na habari zisizo na uthibitisho. Lakini pia tunakabiliwa na changamoto ya watumiaji na wasomaji wa taarifa hizi kuziamini na kudhani ni za kweli bila kuzithibitisha. Hii inatufanya tuone umuhimu wa kukutana na kujadiliana kwa pamoja kama tunavyofanya leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kupitia mkutano huu tunalenga kuweka msingi madhubuti wa ushirikiano kati ya serikali, vyombo vya habari, asasi za kiraia, taasisi za usalama na taasisi huru kama Tume Huru ya Uchaguzi ili kuhakikisha tunalinda amani, tunahimiza usawa wa fursa kwa vyama vyote vya siasa na kuruhusu wananchi kupata taarifa za msingi zitakazowawezesha kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kuchagua viongozi wao.
Wizara hii, lakini pia kwa ndugu zetu wa TANESCO ambao inatutia faraja sisi wana Dar es Salaam. Lakini tupelekee shukrani Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umesikia pale wakati wanazungumza swala la changamoto la maji. Tupelekee shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameleta zaidi ya bilioni 37 ambao ameenda kujenga tenki la maji kubwa la Bangulo, ambalo tenki lile la maji litakuwa pia sehemu ya msaada wa upatikanaji wa maji hapa, ambao pia maji hayo yatasaidia katika upatikanaji wa umeme. Hivyo tunashukuru sana kwa ziara hiyo, lakini tunashukuru kwa fedha nyingi ambazo rais wetu amezileta kwenye mkoa wetu, lakini kwenye taasisi hizi ambazo ni chachu ya maendeleo na ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru na tunakutakia heri na ziara ambayo unaendelea nayo, na sisi tutaendelea kukuombea wewe na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutakuendelea kukuombea kwa huu mchakato ambao pia unaendelea katika majimbo mbalimbali, lakini pia katika jimbo lako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa nafasi.